Kafara za kikatili zilikuwa ni za jamii ya watu wa Aztecs, jamii ya Wamexico kwa maana ya mungu wa jua. Kifupi, wao waliamini kila ifikapo asubuhi mungu wa jua huamka na kufukuza giza lote pamoja na nyota na mwezi, na hivyo kuondoa nguvu zote za giza na kuleta mwanga. Pia waliamini mungu huyo huwa anachoka sana ifikapo jioni, na hivyo huenda kupumzika, in which case nguvu za giza, nyota na mwezi hurudi tena. Pia waliamini ili mungu huyo aweze kurejesha nguvu mwilini ili endelee na kazi yake asubuhi, anahitaji apewe lita za kutosha za damu ya binadamu. Pia ilibidi apewe mioyo ya binadamu kama kisusio cha kumpa nguvu za ziada. Hivyo basi, ili kutimiza mahitaji ya mungu wa jua waliomwamini wao, ilibidi kupata damu na mioyo ya binadamu. Wa Aztecs walivamia vijiji vya jirani na kuteka kafara. Kafara hao maelfu kwa maelfu walioongozwa kwa misururu iliyoweza kufika kilomita kadhaa kuelekea kwenye piramidi la kafara lililokuwa ambalo kwa sasa ndo mji wa Mexico. Wanapofika ndani ya piramidi hilo, walikuwa wanapandishwa makundi kwa makundi kileleni, ambako kwanza wanapigwa kisu cha kifua na kuraruriwa, na kabla ya kukata roho, moyo waliung'oa kwa mkono wa kulia na mkuu wa ibada, na wakati anatapatapa kichwa chake kinakatwa au kufyekwa kwa panga kali na kichwa kubilingita hadi chini na damu humwagika kuelekea chini. Hii ilifanyika ili kumpa nguvu mungu wa jua waliomwamini wao. Haya yote yalifanyika huku makafara wengine wakishuhudia kwa macho yao wakati wakisubiri zamu yao kufika ya kutolewa kafara kwa mungu wa jua. Tukio hili lilichukua hadi siku 4, ambako hadi makafara 50,000 walitolewa kafara kwa muda wa mwaka mmoja. Iliendelea kuwa hivyo miaka mingi na kupelekea maelfu ya binadamu wasio na hatia kupoteza maisha yao. Hali hii ilikuja kukoma pale tu Wahispeni walipovamia eneo hilo na kutokomeza kabisa himaya wa Aztecs, na Waaztecs hawakutaka kupambana na Wahispeni kwa sababu walishatabiriwa na watabiri wao miaka ya huko nyuma. Walitabiriwa kuwa kuna watu weupe ambao ni roho za mchungaji wa kidini wa miaka ya nyuma aliyefukuzwa na kuwapa kurudi tena, naye alikuwa ni mweupe, hivyo waliona utabiri umetimia. Wazungu, matukio makubwa kama haya ya kihistoria huwa hayachi hivi hivi na ni lazima wachezee filamu. Filamu maarufu iliyochezwa inayofanana na hili tukio ni filamu ya Apocalypto. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata. Kafara za kikatili zilikuwa ni za jamii ya watu wa Aztecs, jamii ya Wamexico kwa maana ya mungu wa jua. Kifupi.